Ekari moja, ekari 10, ekari ngapi? Na sio lazima ardhi hiyo iwe hapa hapa Dar es Salaam. Hapa kuna ardhi hapa. Tafuta ardhi huko inakopatikana huko kokote kule nchini hapa. Kuna ardhi kubwa, iko nchi kubwa. Nenda huko, nunua ardhi hiyo, miliki hiyo ardhi. Wako watu walimiliki ardhi. Wakati tu ni mashamba tu ya kulima, kulima mahindi si nini. Lakini siku moja wakajiwa paka kwamba bwana, hili eneo hili ni dhahabu tupu. Eneo lote hili vipimo vimeonyesha kitaalamu kwamba hili eneo limejaa dhahabu hili eneo. Kumbe ni shambani kwako. Shamba lako hili, na wewe hapo hapo una ekari 10 hapo hapo unaambiwa leo kumejaa dhahabu. Kutoka kwenye maskini umeshakuwa tajiri. Umekwisha kuwa tajiri. Kwa hiyo unakuja kuuliza hapa ni kwa nani? Hii safari wakati tunakwenda Kahama, tulipofika kwenye mji mmoja, mji gani tukutana na yule mzee ambaye alisema ulimuona zamani ukiwa mtoto? Misigiri. Kuna sehemu inaitwa Misigiri. Sasa tulisema kwenu? Basi tukawa hapo, tuko hapo Misigiri hapo, ndio tukasimama pale ili tupate chakula, na kuna ndugu zake hapo mchungaji wetu Richard. Sasa tulikuwa tunapata tu chakula pale cha mchana, tuendelee safari yetu ya kwenda Kahama. Ghafla mchungaji akamtambua mzee mmoja hivi, akaanza kumkumbusha, mzee, wewe kama nakufahamu zamani nikiwa mtoto mdogo mzee, si nini nini nini. Katika kuongea pale, kumbe yule mzee akasema, bwana, mimi nilishahama hapa, niko kule mjini, lakini nakuja tu hapa kwa sababu lile eneo langu limegundulika kwamba kuna dhahabu. Kwa hiyo sasa hivi nakuja hapa kuangalia jinsi ya kuchimba hiyo dhahabu, lile eneo lote ni dhahabu tu. Yeye mwanzo alikuwa anajua ni shamba. Amekuwa tajiri, hajawa tajiri? Huyo tajiri sio tajiri. Kwa hiyo akaanza kumuuliza mchungaji wetu hapa, sasa nina shida ya kupata compressor ili nianze kuchimba hapa nini. Mchungaji akamwambia, compressor mbona iko kule mjini, kuna mtu anamjua na compressor anauza. Tayari mawasiliano pale, oh, na ninyi karibuni mje mchimbe jamani, yani shamba ni kubwa. Alisema ekari 30 sijui. Ekari 30 zina dhahabu. Yeye alikuwa anajua ni shamba. Ametuita na sisi tukachimbe. Tukachimbe tusichimbe? Tuchimbe tusichimbe? Utajiri uko wapi? Ardhini. Kwa sisi tukija mjini huku tunajisahau. Tukipata vihela vihela hivi si nini nini. Hizi hela ni makaratasi tu. Siku yote inaweza kutangazwa makaratasi yote yamefutwa. Tunatoa makaratasi mapya. Unafanyaje? Yamekwisha kuwa karatasi. Lakini ardhi, kila siku thamani ya ardhi inaongezeka. Kwa hiyo si kweli? Mahali ambapo zamani ulikuwa unaweza kununua 50,000, leo unaweza kununua 50,000. Miaka 10, sio miaka mingapi iliyopita unaweza kununua sio kwa 100,000, utanunua sasa hivi? Huwezi. Ndio maana Mungu anabariki nchi zetu. Nchi zetu, Biblia hapa ina maana ya ardhi. Kila mmoja hakikisha unayo ardhi. Kama kuna ardhi ulitelekeza kule nyumbani wakati unakuja mjini ukaona kwamba haina thamani, hiyo ina thamani sana sana. Unaweza kushangaa huko baadaye ukaambiwa pale mahali yamegundulika mafuta. Wewe hujui. Kumbe chini kuna mafuta huko, ni swala la muda tu. Wataalamu na wataalamu tutakavyoendelea, unaambia kuna mafuta hapa. Unafikiri utaachwa hivyo hivyo? Utaachwa hivyo hivyo? Watauliza, kwani hapa ni kwa nani? Kwangu mimi. Aha. Sasa huyu mtu tumpe kiasi gani cha pesa? Tayari. Au unaweza ukawa mbia. Bwana, sasa wewe hatuuzi, lakini tunakufanya kuwa mbia. Huu mradi sasa na wewe unakuwa humu ndani, utakuwa unapata asilimia zako. Mimi nakwambia hivi, kama kuna mlango wa kumiliki ardhi, usiache kufanya hivyo. Usiache kufanya hivyo. Nchi chache sana ambazo ardhi bado inapatikana pamoja na nchi yetu.
Ukienda kwa majirani zetu hapo Kenya, huwezi kupata kipande cha ardhi leo. Kule walishaigombea kila kipande sasa hivi cha mtu. Tumetembea hapa juzi hapa, kuna mambuga huko porini huko. Yaani mambuga kwa mambuga hayana watu. Kiasi kwamba kama unataka kusiwe ekari ngapi unapata. Ukienda Dodoma hapo kuna mambuga hapo ya nchi. Nenda Morogoro hapo ardhi iko Bwerere. Nenda Tanga, nenda Mkuranga tu hapo. Watu wa Mungu, sisi tumepewa kumiliki. Amen. Mungu ametuitia pamoja na wokovu, lakini ametuitia kumiliki vilivyo katika nchi. Lazima tumiliki ardhi. Kwa hiyo utaweza kuona jinsi ambavyo mtu ambaye ana imani na kupambanua jinsi ambavyo Mungu anavyoachilia baraka na uheri, atajua ya kwamba kumiliki kipande cha nchi ni jambo la kimungu, na tena Mungu anapitishia baraka zake huko, aidha kwa mazao ya nchi na chochote kingine ambacho Mungu ataamuru. Mstari wa 12 na 13, atakufunulia Bwana hazina yake nzuri, nayo ni mbingu, kwa kutoa mvua ya nchi yako na kwa wakati wake. Nitarudia tena. Atakufunulia Bwana hazina yake nzuri, nayo ni mbingu, kwa kutoa mvua ya nchi yako. Mvua inaitwa hazina nzuri. Na kazi yake ni nini? Kuinyeshea nchi, kuinyeshea mazao. Ni hazina nzuri inayotoka mbinguni kwa wakati wake, na kwa kubarikia kazi yote ya mkono wako, nawe utakopesha mataifa mengi, wala hutakopa wewe. Amen. Utakopesha mataifa mengi, wala hutakopa wewe, kwa sababu ya hazina nzuri atakayokufunulia Mungu katika mbingu, nayo ni mvua itakayonyesha kwa wakati wake. Na mvua hii kazi yake ni nini? Ni kunyeshea mazao yako. Huu ni ufunuo. Sema huu ni ufunuo. Huu ni ufunuo. Na ufunuo huwa hawaudaki watu wote. Ufunuo hapa leo unakuja kwa watu fulani waliokusudiwa. Oh, kuna watu Bwana amewakusudia hapa. Wako watu ambao Mungu amewakusudia hapa. Wako watu Bwana amewakusudia leo kabisa. Wako waliokusudiwa na ufunuo. Tutoke kwenye uzuzu tulio nao. Mungu ametuitia kumiliki. Mungu ametuitia uheri. Unapitia katika ardhi. Sikiliza. Mungu alipomtoa Abrahamu katika nchi ya baba yake na ndugu zake, alimwambia nenda mpaka katika nchi nitakayokuonyesha, ambayo itakuwa ni urithi wa uzao wako. Hakumpa hela. Alimpa nini? Ibrahimu alipewa nini? Alipewa ardhi, alipewa nchi ya Kanaani. Sasa katika nchi ile, kutokana na nchi ile ilivyo mzuri, ndivyo nchi ile sasa ikawa imejaa maziwa na asali. Hayo ni mazao ya nchi. Mazao na asali ni mazao ya nchi yatokanayo na mifugo. Nchi ile ilikuwa ni njema, nchi nzuri. Akasema kisha pana nchi nzuri ijayo maziwa na asali. Oh, na wewe unaweza kuwa na hiyo nchi. Na wewe upate hiyo nchi. Hata kama ni kipande cha nchi, uipate nchi ya kwako. Uipate nchi ya kwako. Mungu ataibariki hiyo nchi. Ataifanya iwe na uheri. Itajaa maziwa na asali. Sasa leo hatuna kipande cha nchi.
Hatuna kipande cha ardhi, hatufugi, hatufanyi chochote kile. Bwana nibariki, Bwana mtumwa wako. Akubariki katika nini? Wala kuna kazi ambayo kwa mikono yetu inaweza kubarikiwa, wala hatuna hata vyombo kama yule mjane ambaye aliambiwa kwamba atake vyombo vingi tu kwa jirani zake. Wewe unavyo vyombo, Mungu avijaze mafuta. Tubadilike watu wa Mungu, tubadilike watu wa Mungu. Mstari wa mwisho wa 13, Bwana atakufanya kuwa kichwa wala si mkia, nawe utakuwa juu tu wala huwi chini, utakapoyasikiza maagizo ya Bwana Mungu wako nikuagizayo hivi leo, kuyaangalia na kuyafanya, kuyaangalia na kuyafanya, kuyaangalia na kuyafanya, kuyaangalia na kuyafanya maagizo ya Bwana. Utakuwa kichwa wala si mkia, utakuwa juu tu sio chini. Mimi nisema hivi, mwakani lazima nilime kabisa. Hii kutumatuma watoto wale, nenda dukani, unga, mchele. Nchi hii imebarikiwa, nchi hii ina kila kitu. Sisi kwa sababu ya uzuzu wa kichwani hapa, kuna vitu atakavyoondoka kwenye kichwa. Nani Uzia? Tukifunguliwa akili zetu na fahamu zetu zikaturudia, wewe utakula chakula, utawauzia watu chakula. Nasema utauza chakula. Nasema utawauzia watu chakula. Ngoja nikwambie, unajua kilichowafanya wana wa Israeli wakajikuta wako utumwani na wanateseka, wanatumikishwa, ilikuwa ni chakula. Sio kama unafahamu. Unajua? Walikaa miaka 400 Misri, wakawa watumwa wa Misri. Farao akawa anawatumikisha. Chanzo ilikuwa ni chakula. Kulikuwa na njaa katika ulimwengu wakati ule. Chakula kilikuwa kinapatikana Misri tu. Na tena ufunuo wenyewe bado ulipitia kwa mtu wa Mungu Yusufu. Ndiye ambaye alipata ule ufunuo kwa kutafsiri ile ndoto ya Farao. Akalisimamia hili neno mpaka Misri ikawa na chakula kingi sana. Na jamaa zake, wazazi wake, ndugu zake, akawa amewaleta pale kwa sababu kulikuwa na neema ya chakula. Wakawa wanakula, wanakula, kumbe utumwa unatengenezwa hivyo, wao hawajui, wanakula tu vya Farao, wanaenjoy tu vya Farao. Kumbe kwenye ulimwengu wa roho tayari kadiri walivyokuwa wanaendelea kula vya Farao ndivyo walivyokuwa wanafanyika kuwa watumwa, wanafanyika kuwa watumwa. Siku moja wakawa watumwa kweli, wako chini ya ulinzi, hawataki, hawezi kutoka, hawezi kufanya nini, wamekuwa watumwa, wanatumikishwa na Farao. Usipokuwa na chakula ni rahisi sana kutumikishwa. Kama huna chakula cha kwako mwenyewe, wengi tunajua hapa tunakaa kwa ndugu kwa sababu ya vyakula. Kwa hiyo unakaa kwa ndugu ufanyeje? Maana ndipo unapokula hapo, chochote unachoambiwa ili ufanye. Saa 12 wewe umerudi hapa. Sipendi uzururaji kwenye hii nyumba. Ufanyeje? Saa 12 utarudi, maana unakula hapo. Ukiambiwa toka, oh, Bwana itakuwaje? Ule chakula cha kwako mwenyewe, ule chakula cha kwako mwenyewe. Yakobo sura 2 mstari wa 18. Kitabu kile cha Yakobo sura ya 2 na mstari ule wa 18.
Lakini mtu atasema wewe unayo imani nami ninayo matendo. Nionyeshe imani yako pasipo matendo, nami nitakuonyesha imani yangu kwa njia ya matendo yangu. Sasa kuona ndivyo wanavyotufanya mataifa. Mataifa atakwambia mimi sijaokoka, lakini kwa sababu ya matendo yake, bidii yake, anamiliki, ana fedha, ana biashara, ana nini. Wewe una imani haina matendo, alafu unamwendea huyo huyo mwenye matendo bila imani, unaomba msaada kwake. Bwana samahani, hebu nipe unga kilo 2, hela yako nitakurudishia kesho. Wewe si umeokoka? Sasa mlokole unakujaje kwangu mimi? Wao wanafahamu kwamba imani lazima iambatane na matendo. Sasa leo iweje wewe ambaye umekuwa ukimshuhudia, Yesu anaokoa, Yesu anaweza, sio nini, leo umeenda pale, samahani, yani unga tu kilo 2, yani kesho nitakurudishia. Nionyeshe imani yako pasipo matendo. Mimi hii ni imani yangu na matendo yangu nakuonyesha. Chukua unga kilo 2, wewe nionyeshe imani yako pasipo matendo. Kuna injili hapo? Nauliza, iko injili hapo? Yeye anakuonyesha matendo yake mema, anakupa. Wewe umuonyeshe imani yako haina matendo. Kuna injili hapo? Haiwezekani ndugu zangu. Na ndio maana wengine tunajaribu kuwashuhudia hawaamini maneno tunayowaeleza, kwa sababu ni imani isiyokuwa na matendo. Imani lazima iambatane na matendo. Sasa matendo yanatoka wapi? Huna kitu. Alafu wakati mwingine sasa utaogopa kumshuhudia. Maana jana amekukopesha shilingi 10,000. Alafu leo ndio tu siku ya kushuhudia, sasa umekutana naye. Huyu aende tu. Unamtafuta mwingine. Maana huyu jana alikusaidia huyu. Unamshuhudiaje? Wenzetu kwa sababu wanatia nguvu yao kubwa kwenye matendo, kuna matokeo ya matendo yao. Inaonekana bidii yao na matendo yao, matokeo yake yanaonekana. Sisi tumetia bidii katika imani isiyokuwa na matendo. Kwa hiyo matendo mema kwetu hayaonekani. Lakini sio hilo tu. Hatimaye hawa watu wanakuwa na vyakula, hawa watu wanakuwa na mahitaji ambayo na sisi tunahitaji, hawa watu wanakuwa na wingi wa vitu ambavyo sisi tunavihitaji kwao. Wao wana matendo, sisi tuna imani haina matendo. Wakati imani iliyo hai lazima iwe na matendo. Kwa tunawahubiria imani zilizokufa, ndio maana hakuna matokeo. Wenyewe iliwapasa bado lazima warudi kwetu, maana wangeona matendo yetu yamewazidi wao mara 100, vitu vyetu vimewazidi wao mara 100, wangekuja kuuliza kwamba nifanye nini ili mimi nami niwe kama ulivyo. Haleluya. Kama ilivyokuwa kwa yule askari magereza wakati Paulo na Sila walipofungwa gerezani. Matendo aliyoyaona yule askari magereza, hatimaye akawaendea Paulo na Sila akasema, Bwana zangu, nifanye nini ili nipate kuokoka? Ilikuwa ni matendo. Maana imani waliokuwa nayo Paulo na Sila walipoomba, gereza likatikisika. Gereza lilipotikisika, milango ikafunguka na vifungo vyao wote vikaachiliwa. Yule askari magereza anaangaza namna hii, akuta milango iko wazi, madirisha yako wazi, akachukua upanga akataka kujiua. Akamwambia no, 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 usijiue. Watu wote tuko humu ndani. Kwani vipi? Washa taa uangalie. Akawasha taa kuangalia namna hii, wafungwa wote wako mle ndani, milango imefunguka, madirisha, kila kitu, walikuwa wamefungwa minyororo, sijui kila kitu kimefunguliwa. Yesu amefungua. Akawaendea, Bwana zangu, yanipasa nifanye nini na mimi nifanye nini niokoke? Hakuhubiriwa injili yule, Aliyaona matendo makuu ya Bwana, kwamba Bwana ametenda. Alipoona Bwana ametenda, ikawa ni injili tosha, ikawa ni injili tosha. Akasema nifanye nini mimi nami niokoke? Ameona matendo, hakusikia injili. Tuwahubiri watu kwa matendo. Tuwahubiri watu kwa matendo. Matendo yana nguvu kuliko maneno 100. Tendo moja la imani, tendo moja jema lina nguvu kuliko maneno 100 ya imani ambayo hayana matendo. Amen. Kwa hiyo ndivyo Biblia inavyosema hapo kwamba nionyeshe imani yako isiyokuwa na matendo, na mimi nitakuonyesha imani yangu yenye matendo. Nitakuonyesha imani yangu yenye matendo. Mahali pale ambayo nifuate, nikuonyeshe imani yangu yenye matendo. Akafungua mlango. Unaona gunia hizo? Twende nifuate. Unaona hapa? Nifuate. Unaona na hichi? Huyu ndio Mungu wangu mimi. Kwa nini usimwamini huyu Mungu anayetenda matendo makuu? Hajakugeuza tu. Ndio maana kama tuna Mungu aliye hai, tunayo imani iliyo hai, matendo lazima yawe dhahiri. Lazima matendo yawe dhahiri. Lazima matendo yawe dhahiri. Hakuna kujitetea hapa. Hakuna cha kujitetea. Kwa hiyo wana wa Israeli walitiwa utumwani kwa sababu ya chakula. Leo tuna watu wengi sana wameacha imani kwa sababu ya jaribu la chakula. Na shetani anapitia sana kwenye chakula. Unasikia huyu dada aliyoshuhudia hapa. Watu wakamwambia kwamba aanze kudanga kwa sababu ya njaa. Watu wanafanya hivyo sio kwa kupenda. Hakuna chakula, anapata wapi chakula? Mtu wa Mungu, ili uweze kustawi katika imani, uweze kuitetea imani yako, kwanza lazima uwe na chakula. Nakwambia usipokuwa na chakula utajaribiwa. Usipokuwa na chakula utajaribiwa tu. Na wengi wanajaribiwa kwa sababu hawana chakula. Mtu ataiba, hana chakula. Mtu atakula sadaka ambayo alikuwa anatoa sadaka hapa, Bwana si unaniona hata chakula humu ndani hamna. Yaani hii ilikuwa ni, yaani hii nilitenga iwe zaka Jumapili, lakini Jumapili yani nimeishiwa hapa katikati, Bwana nisamehe. Acha tu nikanunua hii unga. Umeshaiba. Umeshaiba hiyo zaka, umeshakula. Chakula kinaleta majaribu. Chakula kinawatia watu utumwani. Chakula kinawafanya watu wasiwe na ujasiri wa kuisimamia imani. Hivyo ukiwa na njaa utaenda kuhubiri wewe? Uwahubiri walioshiba, wewe hujala. Kijana mmoja akaenda kwenye ofisi za watu kuwahubiria Injili. Karibu akaingia na Biblia yake, hakutoka kwa ofisini kwa shughuli zao. Haya, aligani? Bwana Yesu asifiwe. Wakamwona na Biblia, wakamwangalia kama fulani, hebu mpe hela kale. Tuna shughuli nyingi eh? Hebu nenda kale kwa. Yaani ukamwangalia, yani ana njaa. Kwa hiyo mtu mwenye njaa utamjua. Amechoka na Biblia yake. Bwana Yesu asifiwe. Anajitia nguvu katika Bwana. Wakaambia huyu ajala huyu, hebu mpelekeni kantini kwanza. Mpe maziwa na soda, alafu tutaongea naye baada ya hapo. Lakini huyu ana njaa. Na mtu mwenye njaa hawezi kuzungumza maneno yenye afya hapo. Atatuhubiria njaa yake tu. Lakini mtu wa Mungu umeshiba. Amen. Wakikuangalia una njaa, sura haina njaa. Umeshiba. Alafu unawaendea unawaambia neno la Bwana, watakusikiliza. Watakusikiliza. Ndivyo ilivyo. Sasa ikiwa ni watu ambao tumepungukiwa, wakati Mungu amesema sitakupungukia wala sitakuacha. Bwana amesema hivyo, hata tupungukia wala hata tuacha. Namna hiyo tutaweza kuzungumza Na mtu mahali popote. Kwa hiyo Mungu aliamuru tangu mwanzo kwamba tufanye kazi. Tufanye kazi wanadamu. Na ni ajabu sana kwamba watu wengi waliookoka hawana kazi. Mimi sielewi kwa nini. Sijui kwa nini. Una biashara hamna. Una shughuli ya kufanya hamna. Yaani mtumishi, naomba tu nisaidie, yaani sijala siku mbili. Ukimwangalia mtu ana nguvu zake, ana kila kitu, wala sio mgonjwa, ana afya vizuri tu. Nani aliyetuloga watu wa Mungu? Nani? Wakati Mungu aliamuru tangu zamani, tangu mwanzo. Mimi nasema hivi, kuto kufanya kazi, yaani kama kuna laana moja mbaya mbaya kabisa ni mtu akuroge alafu uwe ni mtu ambaye hufanyi kazi, unazunguka zunguka tu. Kuna tofauti na kichaa. Unajua vichaa hawafanyi kazi. Wao wanazunguka, akifika kwenye jalala, anaangalia kwenye jalala kuna watu wametupa ugali wa jana, anachukua na kula. Na wale neema waliopewa utamuona anahalisha, wala ana mafua, wala sio anaumwa kichwa, yuko fiti kila siku kwenye majalala anakula. Sasa inajulikana yule ni kichaa, wala haoni kinyaa. Lakini mtu mwenye akili timamu, huna kazi, unazo nguvu, unazo akili, hujapungukiwa, uko timamu, basi kuna tatizo la kiroho. Amen? Kuna tatizo la nini? La kiroho. Unajua laana sio tatizo la kimwili. Laana inaanzia katika roho. Mtu unafungwa katika roho, unaharibiwa katika roho, akili zinaharibiwa, ufahamu unaharibiwa. Wewe unaona sawa tu, unaona sawa tu, kila kitu sawa tu, hakuna unachofanya, hakuna kazi unayofanya, uko tu unazunguka zunguka, haijulikani itakuwaje. Kila kitu unasema tu neema ya Bwana, kwa neema nitakula, kwa neema nalala, kwa neema maji unakunywa, kwa neema kanisani unakuja kwa neema. Namna hiyo kwanza hiyo sio maana ya neema. Kuna vitu ambavyo hatuwezi kuwa navyo mahitaji haya, lazima tufanye kazi. Lazima tufanye kazi. Hata kama mseme amen, hilo ni neno la Mungu. Lazima tufanye kazi. Lazima tufanye kazi. Mshike mkono jirani yako, mwambie lazima ufanye kazi. Mgeukie mwingine, mwambie lazima kufanya kazi. Mshangilie Bwana. Kanisani sio mahali unapokusanyika watu ambao hawana kazi. Maana ndio makanisa kilokole sasa yanageuzwa kuwa senta za watu ambao hawajui la kufanya. Wenye kazi ukiwatafuta wanapatikana mahali fulani, lakini sisi ndiko Bwana atuhurumie. Ni nani aliyetuloga? Biblia tangu mwanzo inasema lazima tufanye kazi. Siku sita fanya kazi, siku ya saba pumzika. Na hiyo pumzika yenyewe ukamwabudu Bwana katika roho na kweli. Lakini baada ya hapo rudi kazini kwako, rudi kwenye shughuli zako, rudi shambani kwako, rudi kwenye biashara yako, rudi kwenye kazi yako. Amen. Hatutapungukiwa katika mazingira hayo, wala kanisa halitalemewa, wala kanisa halitapungukiwa. Tutakuwa navyo tele katika jina la Yesu. Kitabu cha Kutoka sura ile 35 mstari wa kwanza mpaka wa pili. Kitabu cha Kutoka sura ile ya 35 mstari wa kwanza mpaka wa pili. Musa akakutanisha mkutano wote wa wana wa Israeli na kuwaambia maneno aliyoyahusia Bwana ni haya. Maneno aliyoyahusia Bwana ni haya, kwamba myafanye. Maneno aliyohusia nani?
Maana aliyohusia nani? Kwamba wafanye nini? Wayafanye. Mstari wa pili, fanyeni kazi siku sita, lakini siku ya saba itakuwa siku takatifu kwenu. Sasa kuona wafanye kazi siku ngapi? Wafanye kazi siku ngapi? Ilikuwa ni agizo la taifa la Mungu, taifa lililobarikiwa na Bwana, taifa la Israeli, kwamba ninyi mmebarikiwa na Bwana na baraka zenu zinapitia katika kazi. Fanyeni kazi siku sita, Mungu atabarikia kazi ya mikono yenu, mtakuwa ni heri, nchi yenu itabarikiwa, utabarikiwa uzao wenu, utabarikiwa mifugo yenu na wanyama wenu watabarikiwa. Fanyeni kazi siku sita. Na jambo lile likageuka likawa baraka sana kwa taifa la Israeli. Kutoka 23. Kutoka 23 mstari wa 10 mpaka 12. Kutoka 23 mstari wa 10 mpaka mstari wa 12. Utapanda mbegu katika nchi yako muda wa miaka 6 na kuyavuna maongeo yake. Lakini mwaka wa saba utaiacha nchi ipumzike na kutulia, hao maskini miongoni mwa watu wako wapate kula, na hicho watakachosaza wao wapate kula wanyama wa kondeni. Utafanya hivyo katika shamba lako la mizabibu na katika shamba lako la mizeituni. Siku sita utafanya kazi. Mstari wa 12. Siku sita utafanya kazi yako na siku ya saba utapumzika. Mungu aliweka kupumzika siku ngapi? Alituwekea kupumzika siku ngapi? Wako watu wanapumzika kila siku. Kweli si kweli? Wanapumzika kila siku, miguu juu. Sasa hivyo sivyo tulivyoagizwa. Huwezi kubarikiwa katika mazingira hayo. Tumeambiwa tufanye kazi siku ngapi? Sita. Ngoja nikwambie, hata watumishi waliotutangulia akina Paulo walikuwa wanafanya kazi. Walikuwa wanafanya kazi ili wasiwalemee washirika, wasililemee kanisa. Kwa hiyo wakawa wanajitahidi kufanya kazi ili pia isije kuonekana kwamba wanahubiri injili ya kutafuta vitu, wanataka vitu vya waumini wao. Walikuwa wanafanya kazi. Paulo mtume alikuwa ni fundi wa kushona mahema. Huyu mtu alikuwa anafanya kazi hivyo kwa ajili ya kupata riziki, na bado Biblia inasema kwamba alifanya kazi kuliko mitume wote. Matendo sura 18 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Matendo ya Mitume sura ile 18 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Baada ya mambo hayo, Paulo akatoka Athene akafika Korinto. Akamwona Myahudi mmoja jina lake Akila, mzaliwa wa Ponto, naye amekuja kutoka nchi ya Italia siku za karibu, pamoja na Priscilla mkewe, kwa sababu Klaudio amewaamuru Wayahudi wote watoke Rumi, naye akafikiria kwao. Na kwa kuwa kazi yao ya ufundi ilikuwa moja, akakaa kwao, wakafanya kazi pamoja, kwa maana walikuwa mafundi wa kushona hema. Akatoa hoja zake katika sinagogi kila Sabato. Sabato ilikuwa ni siku ya kupumzika hiyo. Kwa hiyo siku ya Sabato ndio akawa anakwenda huko kutoa hoja zake katika sinagogi. Akajaribu kuwavuta Wayahudi na Wayunani. Lakini sio hilo tu. Mara pengine anasemaje? Alifanya kazi usiku na mchana Paulo, ili asiwalemee wale ambao alikuwa anawahubiria Injili. Wathesalonike wa kwanza, maana wakati mwingine tuna mimi unajua mimi ni mtumishi wa Mungu. Mtumishi wa Mungu, natakiwa tu ule. Watumishi wa Mungu waliotutangulia wengine walifanya kazi, wala sio dhambi kufanya kazi. Amen. Hey, sisi katika imani yetu hapa tulionayo, mtumishi wa Mungu kufanya shughuli zitakazokuwa zinampatia riziki wakati anafanya kazi ya Mungu sio dhambi. Wathesalonike wa kwanza sura ya pili mstari wa 9 mpaka wa 10. Wathesalonike wa kwanza sura ya pili mstari wa 9 mpaka mstari wa 10. Maana ndugu, mnakumbuka taabu yetu na masumbufu yetu, kwa kuwa mchana na usiku tulifanya kazi tusije tukamlemea mtu wa kwenu Awaye yote. Haleluya. Walifanya kazi mchana na mchana na huyu ni mtumishi wa Mungu. Mchana na usiku alifanya kazi ili asimlemee mtu awaye yote katika wale ambao walikuwa wanahubiriwa injili hapo. Usiku na mchana. Hao walikuwa ni watu wa Mungu kabisa, sio kwamba walikuwa hawajaokoka, la hasha. Tulifanya kazi sisi tukamlemea mtu wa kwenu awaye yote, tukawahubiri hivi injili ya Mungu. Ninyi ni mashahidi na Mungu pia, jinsi tulivyokaa kwenu ninyi mnaoamini kwa utakatifu na kwa haki, bila kulaumiwa. Haleluya. Ndugu zangu, sina lawama kama mtumishi wa Mungu alifanya kazi namna hiyo, akijiepusha kwamba asije kalaumiwa. Lakini sisi wengine hatutaki kufanya kazi, wanataka ule vitu vya watu wengine, watu wengine wakuhudumie, watu wengine si wafanye nini? Jamani, unajua Mungu amesema tupendane. Mimi sioni upendo kwenye hili kanisa. Yaani watu wananiona kabisa sijala wala hawanipi chakula. Hatupo hapa kulishana. Kila mtu ale anavyofanyia kazi mwenyewe. Tukianza kulishana hapa, mimi si mnaniona kanisa la nyumbani, munilishe mpaka Bwana atakapofungua mlango muniletee section. Milango haijafunguka sasa. Bwana hajafungua milango. Milango ilishafunguliwa zamani. Nani amekwambia milango haijafunguka? Wewe umefunga mwenyewe nini? Tuache uvivu. Tuache uvivu. Watu wengine ni wavivu kwa asili. Wavivu kwa asili. Kila kitu wanataka wafanyiwe. Kuna kitu fulani kanisani. Nifanyie. Mpendwa, siwezekani na tangazo. Yaani mimi nisaidie mimi. Wewe utabaki maskini hivyo. Hutaweza kutoka hapo. Ninaomba leo kichwa chako na ufahamu wako na akili zako zifunguke katika jina la Yesu. Amen. Na watu wengine wanaomba mpaka sadaka. Hivi wewe unafikiri Mungu mimi hanioni kwamba mimi ndio ninayekupa sadaka? Atakubariki wewe, atanibariki mimi? Mbona sina sadaka leo? Hivi una elfu hapo? Alafu mimi nakupa, unaenda kutoa. Hivi Mungu haoni? Hiyo hela ametoa nani? Si nimetoa mimi? Yaani wewe unatumika tu kupeleka kule ya kwangu hiyo. Mimi ndio nitakayebarikiwa. Amen. Amen. Ndio, huo ndio ukweli. Angalia tena Wathesalonike wa pili sura ya 3. Wathesalonike wa pili sura ya 3 mstari wa 6 mpaka mstari wa 12, kuna kitu hapo tunapomalizia. Wathesalonike wa pili sura ya 3 mstari wa 6 mpaka mstari wa 12. Ndugu, twawaagiza katika jina la Bwana Yesu Kristo, jitengeni nafsi zenu na kila ndugu aendaye bila utaratibu, wala si kwa kufuata mapokeo mliyopokea kwetu. Mwajua wenyewe jinsi wapasavyo kutufuata, kwa sababu hatukuenda bila utaratibu kwenu, wala hatukula chakula kwa mtu yeyote bure, bali kwa taabu na masumbufu usiku na mchana tulitenda kazi, ili tusimlemee mtu wa kwenu awaye yote. Si kwamba hatuna amri, ni mtumishi wa Mungu huyu. Anasema si kwamba hatuna amri, lakini makusudi tufanye nafsi zenu kuwa kielelezo kwenu, mtufuate. Mtumishi wa Mungu anayo amri. Kama mimi nilivyo hivi, nina amri au nina mamlaka ya kwenda kula kwa mtu yeyote aliyoko hapa. Biblia inasema kwamba umepokea vya rohoni, watakiwa unipe vya mwilini. Sio kwamba hatuna amri, lakini ili tufanye kuwa kielelezo, mtufuate. Paulo mtume alikuwa anasema hivyo kwamba aliacha kwenda kula majumbani kwao ili asiwalemee, ijapokuwa neno la Mungu linaagiza kwamba muvile vya kwao, tena muvile vinavyoletwa madhabahuni. Tunaendelea hapo. Mstari ule Wa 9. Si kwamba hatuna amri, lakini makusudi tufanye nafsi zetu kuwa kielelezo kwenu mtufuate. Kwa kuwa hata wakati ule tulipokuwapo kwenu tuliwaagiza neno hili kwamba ikiwa mtu hataki kufanya kazi, basi asile chakula. Amen. Kama kuna mtu ambaye hataki kufanya kazi, basi asile chakula, kwa sababu chakula kinapatikana baada ya kufanya kazi. Hela ya kununulia chakula inapatikana baada ya kufanya kazi. Asiyefanya kazi wakati ana afya, wakati ana viungo na akili timamu, ana nguvu, huyo asile chakula kwako. Maana twasikie kwamba wako watu kwenu waendao bila utaratibu, hawana shughuli zao wenyewe, lakini wanajishughulisha na mambo ya wengine. Jamani, basi tuwaagiza hao na kuwaonya katika Bwana Yesu Kristo watende kazi kwa utulivu na kula chakula chao wenyewe. Hilo ni agizo la Bwana. Amen. Mtu mzima na afya yako, wala hauumwi wala huna tatizo lolote, kazi za kufanya ziko nyingi. Fanya kazi, utapata pesa. Ukipata pesa utaweza kupata mahitaji yako, na ukipata mahitaji yako utakuwa tena cha kumtolea Bwana. Usije nyumbani mwa Bwana mikono mitupu, unajiongezea umaskini. Unakuja kama hivi, watu wametoa kwa ajili ya Bwana, na kwa sababu ya kutoa kwao wanawezesha huduma inataka hapa. Kama unavyoona wewe unakuja unasikiliza, unaondoka, unawanyonya wenzio damu, unanyonya damu za watu hapa, unaondoka. Unakuja unanyonya damu za watu hapa. Lete damu yako hapa, lete damu yako na wewe hapa. Usiwanyonye wenzio damu, usiwanyonye wenzio damu. Lakini juu ya yote, ndugu zangu, tufanye kazi. Amen. Leo tutakuwa na maombi maalum hapa ya kuomba watu wote ambao hawana shughuli ya kufanya wala hawajui shughuli ya kufanya, kwamba kuna vifungo au mtu huyu amerogwa au mtu huyu amechukuliwa sijui usukule au amechukuliwa mateka, wala hakuna asemaye rudisha. Leo tunazirudisha hizo akili, leo tunarudisha huo ufahamu, leo tunarudisha kwa jina la Yesu Kristo. Nani aliyekuloga? Nani amechukua ufahamu wako? Nani aliyekulaani? Huyo mchawi atumbukie mwenyewe kwenye huyo shimo. Watu wa Bwana lazima tubarikiwe, lazima tuinuliwe, lazima tufanye kazi, lazima tuitwe heri. Mungu amesema hutakuwa mkia, utakuwa kichwa, hutakuwa chini, utakuwa juu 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 juu. Amen. Bwana, ukitoka hapa leo, Bwana akupe maono, Bwana akupe akili. Wakati tunaomba hapa tayari Bwana atakuletea maono. Ukitoka hapa ukafanye nini? Ukafanye nini? Ukafanye nini? Bwana akufunulie vyombo vingi vya kuweka mafuta. Kama ulikuwa na chombo kimoja, Bwana akufunulie na vyombo vingine, kwamba utakuwa na vyombo vingine vitajazwa mafuta, vitajazwa mafuta, vitajazwa mafuta kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Uwe na vyombo vingi. Na namna hiyo tutamwona Bwana katika maisha yetu. Hata ukisema Bwana asifiwe, ilikuwa ile Bwana ambaye imejaa mafuta. Bwana asifiwe, imejaa mafuta. Amen. Ndio, sisi sio watu dhaifu, lakini adui ameshika fahamu zetu. Na mtu ukishikwa fahamu, ukishikwa akili, huwezi kufanikiwa. Ukombozi lazima uanzie kwenye fikra. Wokovu ni wa kila kitu, rohoni na mwilini. Ulikuwa na magonjwa, magonjwa yaondoke. Kulikuwa na umaskini, umaskini uondoke. Kulikuwa na kulemewa, kulemewa kuondoke. Kulikuwa na vizuizi, vizuizi viondoke. Uliwekewa mipaka, mipaka hiyo lazima uivuke kwa jina la Yesu aliye hai. Wangapi wamebarikiwa na neno hili? Mahali pale ulipo, simama juu. Simama juu. Simama, simama, simama.
Wokovu ni chanzo cha baraka zote za mwilini na rohoni, za mwilini na rohoni. Hata tunapotaka uponyaji, uponyaji ni sehemu la furushi la baraka. Kuponywa ni kubarikiwa. Mungu anakuongezea afya. Mungu anazidisha uzima wa mwili wako. Nazungumza kwa wewe ambaye bado hujaokoka. Maombi ninayokwenda kuomba ni ya watu ambao wamemwamini Kristo kuwa Bwana na Mwokozi. Yeye aliyesema kwamba alikufa maskini ili wanaookoka wapate utajiri wake. Utajiri sio pesa tu. Utajiri ni utoshelevu wa maisha. Utoshelevu. Maana mtu maskini akisikia utajiri anasikia ni kuwa na hela nyingi. Unaweza kuwa na hela nyingi umelala kitandani, huo sio utajiri. Unaweza kuwa na magari uko kitandani, huo sio utajiri. Utajiri ni utoshelevu katika mambo yote. Una afya, una uzima, una chakula, una maji ya kunywa, una mahali pa kulala pazuri. Utajiri, kuwa na mahitaji ya lazima na ziada. Tunaona Biblia inasema kwamba Mungu anatupatia nguvu za utajiri, nguvu ya kupata mahitaji yetu na ziada. Amen. Kwa watu wa Mungu, nazungumza na wewe ambaye huenda bado hujamwamini Kristo akawa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Yesu ndiye atupaye nguvu ya kupata utajiri. Kama unaumwa, wewe ni maskini. Hata kama una pesa mfukoni, wewe ni maskini. Kama una tatizo lolote lile ambalo linakufanya usifurahie maisha haya, huo ni umaskini. Yaani umaskini ni kupungukiwa na jambo lililo muhimu kwenye maisha yako na umeshindwa kulipata. Maskini unatakiwa asaidiwe, na Yesu alitajiri yuko hapa kutusaidia. Sisi wote ni maskini mbele zake. Umaskini ulio mbaya zaidi ni umaskini ulio nje ya wokovu. Kama hujaokoka, wewe unakuwa ni mtu maskini. Hata kama una pesa, hata kama unazo mali, ni maskini kwa sababu siku ya mwisho utatupwa nje ya ufalme wa Mungu. Maskini wote na mafukara wote wa kiroho watatupwa nje. Kwa hiyo ni vyema wakati huu ukamwamini Yesu. Yeye atupaye nguvu ya utajiri, atupaye nguvu za uponyaji, atupaye nguvu za kufunguliwa, atupaye nguvu kwa ile mahitaji yetu yote. Yeye ni tajiri asiyeishiwa. Ndio maana ni vema ukamwamini Kristo ili akusamehe dhambi zako zote na maovu yako yote. Aliandike jina lako katika watu waliomwamini kitabu cha uzima. Na hata tunapokwenda kuomba muda mfupi ujao, jina lako likawa miongoni mwa watu ambao wanahitaji kutajirishwa na Yesu, na hakutakuwa na kizuizi chochote kile. Yeye ni tajiri na tuko mbele ya tajiri, tunakwenda kumwomba tajiri atutajirishe, na utajiri wake unaanzia katika ulimwengu wa roho. Amen. Wewe bado hujaokoka, ipo nafasi nzuri sana ya kumwamini Yesu mchana wa leo. Nyosha tu mkono wako hivi nikuombee, ili huyu tajiri Yesu atakapokuwa anatuhudumia hapa leo mchana huu, na wewe ukawa miongoni mwa watu ambao hata kupita. Tulikuwa tunaimba hapa, Bwana niguse, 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 usinipite. Anawagusa waliomwamini, hawapiti wala hawaachi wale waliomwamini wanaoliitia jina lake. Nyosha mkono wako wewe ambaye unataka nikuombee mchana wa leo, ili jina lako liandikwe kwenye kitabu cha uzima, uwe miongoni mwa watu watakaobarikiwa na Bwana na Nguvu ya utajiri ikaachiliwe juu ya maisha yao. Nyosha mkono wako. Asante Yesu. Asante Yesu. Pita hapa mbele. Wewe umenyosha mkono, nahitaji kumwamini Yesu mchana huu. Njoo hapa mbele nikuombee. Yeye ni tajiri wa vyote. Kama una afya, yeye ni tajiri wa afya, tajiri wa uzima. Nyosha mkono wako mmoja. Fuatisha sala hii. Sema Bwana Yesu kwa sauti. Bwana Yesu, niko mbele zako. Mimi ni maskini na mhitaji. Nimekuja kwako Yesu, wewe uliye tajiri, mwenye imani iliyo hai, unifanye mimi mchana wa leo kuwa na imani hai, kuwa na imani hai inayoambatana na matendo. Nisaidie, nisamehe dhambi zangu zote nilizozitenda, nisafishe kwa damu yako iliyomwagika msalabani. Lifute jina langu kwenye kitabu cha hukumu, liandike jina langu kwenye kitabu cha uzima. Asante Yesu, wewe uliye tajiri, nami ninaamini umeniokoa katika jina lako Yesu.